Ngoma kadhaa. Kuna mzigo ambao unaitwa Acha Lizame, ule ulishika nafasi ya kwanza kama wiki 6 hivi mfululizo. It was lit, ilikuwa ni ngoma kubwa sana na mtu mzima Harmonize.
Nashukuru sana.
Lakini pia juzi kati umesumbua vizuri sana na goma ambalo pia nalo lilifanya poa namba 1 kwa wiki kadhaa. Nazungumzia Dumi ambayo nayo imechapa namba 1 kwa wiki 7.
Asante sana.
Sio kitoto. Lakini pia rekodi ukaiendeleza pia kwenye goma letu na Alikiba, kwa sababu last weekend imeshikilia nafasi ya kwanza kwenye chati ya Bongo Top 20 ya Radio 5.
Asante sana. Asante sana.
Alafu wakati huo goma lako Dumi na mtu mzima Bilenga likawa liko nafasi ya 3. So bado ile inafanya poa, alafu tayari hii nyingine tayari imeshikilia nafasi ya kwanza.
Yeah.
So na kila sababu ya kusema kwamba huu mwaka umekuwa ni mzuri kwangu binafsi ninavyoona kwako.
Asante sana.
Sijajua kwako huu mwaka umekuwaje.
Haujakosea, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Najua huu mwaka ulikuwa na vitu vingi kwa watu wote, niseme dunia nzima, masuala ya corona, changamoto ilikuwa ni kubwa sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa uwepesi wa kuweza kuendeleza kufanya vitu vyetu.
Yeah. Changamoto ile.
Najua sio wote ambao wana bank kama hivi tunafanya kazi tunaingiza kipato. Nchi za wenzetu wengine huko bado changamoto ni kubwa sana, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais kiukweli, bila yeye labda sisi wengine sasa hivi zichati tungekuwa tupo tumejifungia ndani na vitu kama hivyo, labda usingekuwepo hapa.
Bado changamoto. That's true, that's true. Bwana we.
Umeona ya? So namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kila ngoma ambayo nimetoa kwa mwaka huu.
Ningekuwa sasa niko home.
Outcome yake imekuwa ni kubwa sana sana sana, yani nikipanda kwenye jukwaa nyimbo inaimbwa mstari baada ya mstari, intro outro.
Kubwa sana, yeah.
Nashukuru sana na timu nzima, kiukweli imekuwa ni mwaka ambao uko very amazing na mashabiki wameongezeka kwa kasi ya ajabu sana.
Kwa kasi ya ajabu, yeah.
Yeah.
Na timu yako na kila sababu pia kuipongeza kwa sababu naiona inavyozidi kukua siku hadi siku, lakini kile ambacho unakifanya ndo kitu cha msingi.
Yeah. Yeah.
Ubunifu ni kitu cha msingi sana kwa sababu hata hii tu ambayo unaifanya ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. So inaonyesha namna gani ambavyo ulivyo na timu ambayo ina ubunifu, wako very creative au vipi?
Yeah, true. Naweza, yeah.
So hongereni sana Moko, hongera sana kwa kila mtu mpaka ndugu zako naona pia wana chip in kwenye timu.
Yeah.
Lakini pia mwaka umekuwa ni mwaka wa endorsement kwa Nandy pia, right? Madili umeyakamata kadhaa. Na taarifa kuna dili lingine pia linakuja. Sijajua kama ni kweli lakini sitaki kulizungumzia kwa sababu hata Moko sijamuulizaga kama ni kweli, ila nilisikia sikia. So tunakuombea pia madili yaendelee kuongezeka. Lakini pia Nandy Bridal ni ya mwaka huu pia.
Tunashukuru. Yeah, mwaka huu.
Inaendeleaje?
Vizuri sana sana sana. Tena katika wateja ambao mimi napata wengi ni wa mikoani.
Oh.
Shavalisha watu hapa Arusha eti Sam wa hayupo.
Hayupo. Hivi Arusha ni mkoani eh?
Tumeza mkoani huku. Ni mkoani.
Yeah, sasa si Dar es Salaam ndo mjini mnasema.
Aha. Kama uko Arusha nimevalisha mabibi harusi wanne.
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 Wanne, yes.
Oh.
Safi sana, safi sana.
So, Nandy Bridal inaendelea vizuri sana. Nasisitiza mabibi harusi, bride to be kama Nandy hapa.
Yeah.
Waode magauni yetu ni bei cheap sana.
Okay.
Very cheap, afu very quality.
Bei ya mwananchi.
Bei ya mwananchi kabisa. Negotiations zipo. Tuna vitu vingi unajua tu si ni vijana.
Okay.
Tunataka kusonga mbele na tunataka kutimiza ndoto za watu mbalimbali.
Kuna plan ya kitu kingine labda soon ambacho kinakuja kwenye upande wa brand ya Nandy?
Vipo vingi sana. Yaani ndo kuna juzi kati nimepost picha ya nilitumiwa na management schedule yangu, hata schedule yangu sijui.
Uijui.
Umeona, nikatumia schedule yangu kwamba hey, usirelax, ujue kila wiki una kazi, na hapo sijapewa schedule ya January. Nikaandika 2020 iwe blessing in Jesus name, kwa sababu licha tu ya schedule ya management wanaonipa kwa ajili ya muziki, mimi mwenyewe na schedule ya biashara.
Nice.
Kwa huku napo kwenye group nimetumia pia schedule ya biashara yangu ya 2020 somehow, lakini zina chip in umo umo kwenye kazi yangu ya muziki.
Na hazingiliani.
So 2021 special mabinti nini na vitu vingi, nina ndoto ya vitu vingi sana, na mimi watu wengi wanajua uwaga always nasema licha ya muziki nimeingia kwenye muziki kwa sababu I love, lakini pia ni kwa sababu nilihitaji njia kuu ya kuingia kwenye biashara.
Yeah. Nice. Yeah.
As long as me and partner wangu we are okay and kuna ndoto ambazo tunahitaji kuzitimiza, tunaweza kuona hata sasa hivi, kesho, kesho kutwa inawezekana tukaamua, lakini lazima mipango ikae vizuri.
Yeah. Mkaamua ya.
Watu wanajua we are together, so leo, juzi, jana, tuko muda mrefu ya.
Yeah. Nilikuuliza hili swali siku moja lakini tulikuwa tunapiga story kwenye simu. Natamani watu wasikie tena. Nandy mpaka akafikia hatua ya kusema kwamba man, we jamaa unaweza ukaishi na mimi 2021 na kuendelea na maisha yetu.
Yeah.
Nini ambacho umekiona kikubwa sana ama nini ambacho unakithamini sana ambacho mtu mzima Billnass anakupa? Yaani nini ambacho ni special sana kwake?
Tumekopi. Tunakopi.
Mnako
Unajua, marry your best friend. He's my best friend.
wacha.
Yeah.
Ameanza kuwa rafiki before mpenzi.
Sana ya, kwa sababu unajua tuna ups and downs nyingi.
Yeah.
Tushakuwa wapenzi, tumeshaachana, tukawa marafiki, nishamjua sana, shanjua sana. So he's my best friend. Unajua achana na mahusiano, mapenzi kwa sababu tunayo, lakini ule urafiki, kuongea vitu ambavyo kama marafiki, hiyo ndo bond kubwa ambayo tunayo.
Yeah. Nice stuff. Kitu poa sana. Na natamani kujua tena kwa mara nyingine. Sasa hivi tuna collab na mtu mzima Ali Kiba, still inafanya poa.
Oh yeah. Yeah.
Najua kuna project ambazo zinakuja nyingi sana sana sana.
Sana.
International collab. Watu wanazitamani sana za Nandy.
International collab. Unajua mimi nimekuwa katika chuo cha THT and kuna mafunzo mengi sana, though Ruge Mutahaba ametangulia kwenye haki.
Yeah. RIP.
Management ambayo niko nayo sasa hivi yote imepita kwenye mikono ya Ruge. Tumefundishwa vitu vingi. Mimi napenda kwenda kwa hatua, hatua kwa hatua. Kuna ile point nilikuwa nahitaji niifikie before hatujavuka huko ambapo wanataka tuvuke.
Uko, yeah.
Kwa sababu collab za international tunazo tangia mwaka 2017.
Yeah.
Zipo tu ndani, lakini tunatoa so what? Kwa sababu siongelee kwa ubaya, collab international lazima ikupe faida.
Ikupe faida ya.
Usifanye kwa sababu mtu akuone umeimba na mtu wa international, lakini inatakiwa ikupe faida. Kama tunavyoona wenzetu Nigeria, mtu anaimba na Diddy, huyu anaimba na Chris Brown, huyu wanaenda wanajaza arena, wanafanya nini?
Yeah.
But you cannot ukaimba tu eti nimeimba sijui na Wizkid, alafu tu watu wakanipa sifa umeimba na Wizkid, alafu naenda kugombania kuimba Kigoma kwenye ukumbi.
Alafu hamna kitu. Bwana we. Inakuwa mtihani.
Doesn't make sense. Lakini lazima tutengeneze misingi mikubwa ya nyumbani East Africa, and then tukianza kwenda international, tuna focus kwenye international.
Yeah. Yeah, yeah. Okay.
Yani for real international. Mimi nitakapoingia katika hilo soko la international, that's international, sio mambo tu ya kufanya fanya nyimbo.
Utakuwa ni international kweli, seriously. That's nice. By the way, wewe tayari ni international artist. Kolabo za kimataifa zitakupeleka tu somewhere, lakini tayari unao pia, yeah, utaongeza fan base na vitu kama hivyo, okay?
Utaongeza fan base, yeah.
Speaking of hapa Tanzania, kuna watoto kike ambao pia wanafanya poa sasa hivi, unajua.
Sana.
Natamani kujua list ya wasanii watatu ambao una plani au ungependa siku moja uingize sauti zao kwenye ngoma moja na wewe.
Ruby napenda sana anachokifanya.
Yeah.
Leo niko na chat na Lina.
Lina Sanga.
Kilegeze ngoma yake kali sana.
Kali sana, yeah.
Yeah, napenda Rosary sana, napenda anachokifanya.
Yeah. That's nice. That's nice. Wengine wamejaribu kufanya sana mpaka wanaume. Kuna wanaume wamejaribu kufanya hivyo ambavyo wanavifanya. Mfano hizi tour tuliona Nandy Festival ilifanya poa.
Oh, Nandy Festival.
Tunajua mwaka huu kwa sababu ya issues za corona hapa na hapa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Changamoto zilikuwa nyingi. But bado unaendelea kufanya matamasha yako mwenyewe ambayo unaandaa mwenyewe makubwa na yanakuwa successful. Kuna wanaume, nikisema wanaume mpaka makundi pia. Weusi walijaribu kufanya vitu kama hivyo but imeshindikana.
Aha. Okay.
Yaani kama wame stuck. Nini ambacho kinakupa nguvu sana ya kuendelea kusonga?
Mimi kwanza spirit yangu ni ya tofauti sana. Unajua mimi na team, I think mimi nilikuwa na mimi, yani I can say mimi nina roho ya kiume. Yani mimi sio, sijui nikwambieje. Yani mtu kunidefine ni ngumu.
Yeah.
Yani hata management nikikaa nao ninaweza nikaongea jambo kaza, mtu ache kidogo.
Bwana
Namba no, tutafanya hili linawezekana. Yani nina roho fulani ya kiume.
ya kiume.
Na mimi nikifanya jambo siwazi kufeli. Na hata ikifeli haijawahi kunisumbua.